Kama kila unachojaribu kinaonekana kuvunjika, usiamini kwamba wewe umevunjika. Mungu bado anaandika hadithi yako. Umejaribu mara nyingi ukashindwa tena, ukaanza upya, mambo yakaharibika, ukapanga kesho, jana ikakuvunja, ukatabasamu huku moyo ukilia. Watu wakasema labda huwezi, na ndani yako ukaanza kuamini. Usichanganye kushindwa kwa jambo na kushindwa kwa maisha yako. Mungu bado anakuona hata unapojiona huwezi. Shikilia kidogo tu, kesho haijafika bado. Bado haujaishia, bado haujaishia. Kama Mungu yupo nawe, hadithi haijaisha. Umeanguka mara ngapi? Inuka tena. Umeumia mara ngapi? Pumua tena. Bado kuna kesho, bado kuna tumaini. Mungu hajamaliza na wewe. Uliamini mtu akakuvunja moyo, uliamini mpango ukageuka maumivu, uliamini mlango ukafungwa mbele yako, uliamini juhudi, matokeo yakakataa. Ukaanza kusema labda mimi sina bahati, lakini Mungu anasema usijikatie tamaa. Mlango mmoja unapofungwa hawezi kuwa ushahidi kwamba milango yote imefungwa. Usihukumu kesho kwa maumivu ya leo. Mungu bado anaweza kubadilisha ukurasa. Bado haujaishia, bado haujaishia. Kama Mungu yupo nawe, hadithi haijaisha. Umeanguka mara ngapi? Inuka tena. Umeumia mara ngapi? Pumua tena. Bado kuna kesho, bado kuna tumaini. Mungu hajamaliza na wewe. Kuna siku uliomba kwa machozi, ukauliza Mungu, unaniona kweli? Ukaomba mpaka maneno yakaisha, ukaendelea kuishi kwa nguvu kidogo. Hukujua kimya cha Mungu hakikuwa kutokuwepo, alikuwa akifanya kazi nyuma ya pazia. Kimya cha Mungu si ishara kwamba amekuacha. Hata usipoona njia mbele yako, Mungu anaiona njia ambayo macho yako hayaioni. Bado haujaishia, bado haujaishia. Kama Mungu yupo nawe, hadithi haijaisha. Umeanguka mara ngapi? Inuka tena. Umeumia mara ngapi? Pumua tena. Umejaribu biashara ikaporomoka, umejaribu kazi ukakataliwa, umejaribu mapenzi yakageuka machozi, umejaribu kusoma ukakutana na vikwazo, umejaribu kujenga kila kitu kikavunjika, na sasa umechoka hata kujaribu tena. Usiache kuishi kwa sababu baadhi ya mipango yako haikufanikiwa. Kushindwa leo si hukumu ya maisha yako. Mungu anaweza kutumia mabaki yako kuanza upya. Bado haujaishia, bado haujaishia. Kama Mungu yupo nawe, hadithi haijaisha. Umeanguka mara ngapi? Inuka tena. Umeumia mara ngapi? Pumua tena. Wengine wamekucheka ulipoanguka, wengine wakafurahia kushindwa kwako, wengine wakakumbusha makosa yako, wakakufunga kwenye historia yako. Lakini Usiishi kwa sauti za wanakudharau. Sauti ya Mungu juu yako bado inasema, endelea. Bado haujaishia, bado haujaishia. Kama Mungu yupo nawe, hadithi haijaisha. Umeanguka mara ngapi? Inuka tena. Umeumia mara ngapi? Pumua tena. Labda umechoka kuwa strong kila siku, umechoka kuambia watu niko sawa, wakati ndani umejaa maswali. Umechoka kuanza tena na tena. Lakini leo usihitaji kuwa na majibu yote. Mkabidhi Mungu hata kile usichokielewa. Huhitaji kuona mwisho wa safari ili uchukue hatua inayofuata. Chukua hatua moja leo, kesho Mungu atakupa nguvu ya hatua nyingine. Bado haujaishia, bado haujaishia. Kama Mungu yupo nawe, hadithi haijaisha. Umeanguka mara ngapi? Inuka tena. Umeumia mara ngapi? Pumua tena. Bado haujaishia, bado haujaishia. Kama Mungu yupo nawe, hadithi haijaisha. Umeanguka mara ngapi? Inuka tena. Umeumia mara ngapi? Pumua tena. Bado kuna kesho, bado kuna tumaini. Mungu hajamaliza na wewe. Kama kila unachojaribu kinaonekana kuvunjika, usiamini kwamba wewe umevunjika. Mungu bado anaandika hadithi yako. Umejaribu mara nyingi ukashindwa tena. Ukaanza upya, mambo yakaharibika. Ukapanga kesho, jana ikakuvunja. Bado haujaishia, bado haujaishia. Kama Mungu yupo nawe, hadithi haijaisha. Umeanguka mara ngapi? Inuka tena. Umeumia mara ngapi? Pumua tena. Umejaribu biashara ikaporomoka, umejaribu kazi ukakataliwa, umejaribu mapenzi yakageuka machozi, umejaribu kusoma ukakutana na vikwazo, umejaribu kujenga kila kitu kikavunjika, na sasa umechoka hata kujaribu tena. Usiache kuishi kwa sababu baadhi ya mipango yako haikufanikiwa. Kushindwa leo si hukumu ya maisha yako. Mungu anaweza kutumia mabaki yako kuanza upya. Bado haujaishia, bado haujaishia. Kama Mungu yupo nawe, hadithi haijaisha. Umeanguka mara ngapi? Inuka tena. Umeumia mara ngapi? Pumua tena. Wengine wamekucheka ulipoanguka, wengine wakafurahia kushindwa kwako, wengine wakakumbusha makosa yako, wakakufunga kwenye historia yako. Lakini hawajui Mungu wako, wala hawajui kesho ulioandaliwa. Watu wanaweza kukumbuka jana yako, lakini Mungu anaona kesho yako. Usiishi kwa sauti za wanakudharau. Sauti ya Mungu juu yako bado inasema, endelea. Bado haujaishia, bado haujaishia. Kama Mungu yupo nawe, hadithi haijaisha. Umeanguka mara ngapi? Inuka tena. Umeumia mara ngapi? Pumua tena. Labda umechoka kuwa strong kila siku, umechoka kuambia watu niko sawa, wakati ndani umejaa maswali. Umechoka kuanza tena na tena. Lakini leo usihitaji kuwa na majibu yote. Mkabidhi Mungu hata kile usichokielewa.
Huhitaji kuona mwisho wa safari ili uchukue hatua inayofuata. Chukua hatua moja leo, kesho Mungu atakupa nguvu ya hatua nyingine. Bado haujaishia, bado haujaishia. Kama Mungu yupo nawe, hadithi haijaisha. Umeanguka mara ngapi? Inuka tena. Umeumia mara ngapi? Pumua tena. Bado haujaishia, bado haujaishia.